Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa MARIOO, anatimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa. Sasa moja kati ya posti ambayo imechekesha watu wengi ni posti ambayo ameiposti Kajala. Kajala alikuwa akimtakia heri mkwe wake, mpaka baadhi ya watu wakanijiuliza kwamba yani we kila mwaka una mkwe mpya, halafu huoni aibu kama mzazi kuja kumtakia heri katika mitandao ya kijamii wakati binti yako si mke halali, hawajafunga ndoa. Sasa Kajala aliposti picha ya MARIOO peke yake, zilikuwa mbili, alafu akaandika kwamba it's my one and only mkwe, heri ya kuzaliwa, heri ya kuzaliwa kwako kijana wangu, unajua jinsi gani nakupenda na kutakia maisha mema yenye baraka tele. Mungu akusimamie kwenye show yako leo, nimeumia sana kukosa. Unajua jinsi gani ambavyo nakupenda, endelea kutupa mahit kwa mwaka 2020 leo pale Warehouse Masaki, akiukaribisha mwaka mpya na mashabiki zake.
24. MARIOO atakuwa na show
Kwa hiyo Kajala akaa anaumia kukosa katika show ya MARIOO, kwa hiyo akaa anamtakia heri pale, akamuita Sani. Na hicho ndicho ambacho kimechekesha watu wengi kwamba hata Rayvanny ulimuita hivyo, ukawa unasema mkwe wa, yani wa pekee, my one and only mkwe. Watu wanajiuliza kwani P-Funk kashapokea mahari, mbona kama Kajala unatuchanganya? Moja kati ya comment ambazo nimeziona katika posti hiyo, mwenyewe alikwenda kucomment akaandika asante sana mama, akamwekea na emoji ya love mama yake mama mkwe wake. Lakini pia niliona comment ya Mwijaku yaliandika kwamba ila Kajala, acha tu nikae kimya, wewe ni dada yangu. Yaani anajiuliza kwamba unawezaje kwamba kila mwaka una mkwe mpya unakuja kumtakia heri katika mitandao, huoni aibu kama binadamu tu, kuna vitu vingine havipendezi. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba mmemtapeli mpaka sasa hivi hasikiki wala kuonekana, du, hii dhambi haitawaacha salama, akiamini kwamba Kajala na Paula wamemtafuna kweli kweli MARIOO mpaka sasa hivi hasikiki wala haonekani. Sijui kama lina ukweli hilo, lakini nilikuona comment alitoaga nani Mwijaku pamoja na Baba Levo kipindi ndio wanaanza mahusiano, akasema MARIOO utabakia mweupe, hawa wamempurusa Rayvanny, wamempurusa Harmonize, sasa itakuwa zamu yako, watakupurusa, utabakia pu, huna lolote, huna chochote. Ndio huyu naye akaja aka amesema hivyo. Niliona comment nyingine, kuna mwingine alicomment akasema hata Rayvanny ulimwandikia hivyo. Na kuna mwingine pia alicomment akasema kwamba mama mkwe sio mchoyo, mara karibu huyu kaongoza picha. Wacha tuishie kusoma comment yake hapo. Kuna huyu mwingine alicomment akaandika kwamba mama mkwe wa kwanza Tanzania kuposti kumbukizi ya kuzaliwa ya kila mwanaume anayetoka na mwanaye. Yaani mama mkwe wa kwanza Tanzania anayefanya mambo kama hayo, kwa sababu wamama wengine hawawezi kufanya hivyo vitu kwa kweli. Ni vitu ambavyo anavifanya Kajala peke yake. Lakini hatuwezi kujua, pengine kuna wamama ambao huwa wanafanya hivyo, lakini imeonekana tu kwa Kajala. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba MARIOO ndio mwanaume wa kwanza duniani kuona nguo ndani ya mama mkwe wake. Kama unakumbuka kuna video ambayo Kajala aliwahi kuposti akiwa amevaa kinguo fulani kidogo sana akiwa na MARIOO wanacheza pamoja. Sasa watu ndo nadhani wamekumbukishia huko nyuma jinsi ambavyo ilikuwa. Kuna video nyingine ambayo ameiposti Paula akimtakia heri MARIOO. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa MARIOO katika maisha yake, anampenda, na kuna kavideo amekaambatanisha huko, nimeona watu wanasema eti ni kazuri walikuwa wakikiss. Lakini pia kuna interview ambayo ameifanya MARIOO imekuja pia tena kuchekesha watu wengi. Big shout out kwa Simulizi na Sauti SNS wamefanya naye interview. MARIOO anasema kuna baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakimDM mpenzi wake Paula na wakimpelekea maneno ya hapa na pale, oh MARIOO hakufai, achana naye, vitu kama hivyo. Anasema jamani, anaona DM zenu. Yaani MARIOO kama Simba tu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Insta story ya Diamond Platnumz, nadhani utakuwa umekutana na ile posti ambapo yeye aliamua kabisa kumwaga mboga. Yaani kama mwaga ugali akamwaga mboga. Aliposti kabisa namba ya mwanaume ambaye amekuwa akimsumbua Zuchu. Yaani hataki mwanamke wake asumbuliwe. Ndicho ambacho amekifanya MARIOO. Anasema kuna baadhi ya mastaa kabisa wengine anaheshimiana nao, watu wakubwa wamekuwa wakimsumbua Paula, kwa hiyo waache huo mchezo, wasimsumbue. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo tumekutana nayo, nikasema si mbaya niweze kukupatia uweze kuona namna ambavyo waja wamekuwa wakimwandama Kajala, kuona kwamba kila mwaka anamtakia kumbukizi ya kuzaliwa mkwe mpya kiutamaduni zetu za Kitanzania. Hii unaionaje wewe? Acha comment yako sehemu ya comment, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.